Hivi nyinyi ndugu zangu, yaani mnataka kuniambia nyinyi katika imani zenu wote mnamwamini yule nabii yani?
Ndio tunamwamini.
Kwa akili zenu kabisa mmekaa hapo mnavyofanywa yale maujauja mambamba nini, mnaamini yani kwamba yule nabii na anafanya kweli yani?
Mwanangu, hebu acha kuwa na mawazo potofu. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa katika kiza. Nilikuwa sioni, eh? Mtu kanitendea miujiza. Naona sasa hivi kama hivi ninavyoona, eh? Nilikuwa sioni chochote rafiki yangu. Nilikuwa na maisha ambayo mimi ya dhiki kabisa. Nani alikuwa anapenda kuona kuto kuona, eh? Mimi sasa hivi naona. Au unasemaje mwenzangu?
Ndio, unachokisema ni kweli. Alafu kaka, mtu wa Mungu hasemwi vibaya. Kuna siku ataukuta mambo wewe hutokaa ukaamini.
Yaani mimi nawaambia ni ukweli. Katika spilingi zangu hizi hapa za kichwa hizi, kila nikifanya mambo yangu time moja niseme ni lori tu, nivute tu. Yule jamaa mimi namuona huyu hapa huyu. Alafu lazima niwe na wasiwasi, nywele zote zinafanya hivi yani. Oa, yule sio mtu mzuri. Na nyinyi kama mnataka kuamini, basi mimi mtakuja kuamini kwenye ganja zangu mimi nazovuta. One time moja tutaonana.
Cha kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe Bwana Nabii.
Hata mimi pia.
Bwana Nabii, nimefurahi kukuona, pia nimezisikia sana sifa zako kwamba ndugu yangu wewe umekuwa ni mtu ambaye unasaidia sana watu.
Ndio.
Vipofu unawasaidia, unawaombea wanapona, viwete wanatembea, waliokuwa na shida shida zao zinaisha, waliokuwa na dhiki basi kupitia wewe dhiki zao zinakwisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya mimi kusikia hivyo, binafsi yangu moyo wangu ukajawa na furaha sana, lakini pia nikajawa sana na shauku ya kutaka kuonana na wewe ndugu yangu.
Hata mimi pia nasikia sana sifa zako huko mtaani kwamba unasaidia sana watu. Nimebarikiwa kusikia hivyo. Hata maandiko yenyewe ndio yanavyotaka.
Ndiyo.
Yeah.
Ni kweli kama unavyosema, mimi pia nimekuwa ni mtu ambaye nasaidia sana watu. Kwa hiyo jamii inataka watu kama mimi na wewe.
Ndio.
Yaani watu tofauti tofauti. Sasa tuachane na hayo.
Ndio.
Mimi nina wazo kidogo Bwana Nabii. Kutokana na wewe ni mtu ambaye unasaidia sana watu, lakini pia nimeona una changamoto ndogo. Changamoto yako ni kwamba hauna eneo halisi ambalo linaweza likawafanya watu wakakufikia wewe kwa wepesi, kwa sababu nimeona kazi zako unafanya kwa kuzurura zurura.
Nashukuru sana kwa mchango wako, lakini nabii, wakati mwingine mimi na wewe tutaonana.
Hamna shida. Sasa nabii,
Haina shida. Safari njema.
Hamna shida. Endelea kusaidia watu.
Eti anazurura. Ni tusi kubwa sana kwa nabii kumwambia anazurura. Anajifanya kanasaidia watu. Basi sawa, mimi niishie tu kusema kitu kinachofaa.
Nabii,
Ndo mimi nabii.
Vipi, kuna tatizo?
Wala hakuna tatizo, mimi nilikuwa napita tu nakagua kondoo wa Bwana, na halafu nyingine ni ndoto tu, hazina maana yoyote. Amani ya Bwana iwe nawe.
Sema nini? Wewe sikia. Wewe hauwezi kuwa na mimi, unataka ufocus katika masomo yako. Yaani mimi siwezi kukupenda wewe kabisa. Yaani kati hilo sahau mimi kukupenda wewe. Si umenielewa?
Sawa, ndio nimekuelewa, najua unipendi, sawa ndio mimi mwanafunzi, lakini mimi nakupenda, yaani nakupenda kweli.
Unanipenda vipi kama penda wazazi wako? Unaona wewe utanifanyaje mimi kwanza? Wewe unaniona kwanza jinsi nilivyo, niangalie. Naweza kuwa na wewe mimi? Sasa sikia. Wewe siwezi kuwa na wewe hata siku moja. Yaani hilo kaa sahau, sahau kabisa mimi kuwa na wewe.
Sawa, ndio nimekuelewa, lakini ningetumai hata ungenipa majibu ambayo kidogo na mimi angenifurahisha.
Ah, sema ng'ang'anizi, sema sikia. Kesho tukutane mida kama hii hapa hapa. Wewe ng'ang'anizi sana. Kesho tukutane hapa hapa mida kama hii.
Oh baba kolela baba eh. Oh baba kolela baba eh. Oh baba kolela baba eh. Obeza kolela baba eh. Oh baba kolela baba eh. Obeza kolela baba eh. Oh baba kolela baba eh. Obeza kolela baba eh.